Habari za saizi?
Nzuri, habari za kwako?
Salama kabisa. Kwanza Watanzania wanapenda kufahamu unaitwa chifu nani?
Mimi naitwa Chief JAPHET WANZAGI NYERERE. Ya mimi ndiye kiongozi mkuu wa ukoo wa Borito, ukoo anaotoka Baba wa Taifa, na mimi ndiye mlezi wa familia ya Baba wa Taifa kwa hivi sasa.
Tunaona siku ya leo ni kumbukizi ya siku ya Baba wa Taifa. Watu wengi sana wamejitokeza katika eneo hili. Hii ina tafsiri gani kwa familia kwa ujumla?
Kwa ujumla wake ni kwamba anaonekana baba yetu, baba wa taifa letu, kwamba ni mtu aliye ndani ya mioyo ya Watanzania, kwa sababu unavyoangalia hamasa hii walionayo hawa ni hamasa ambayo inamkumbuka kabisa Mwalimu pamoja na kazi zake alizozifanya katikati ya jamii, lakini baada ya kustaafu amekuja amekaa pamoja nasi, watu wamejifunza kwake, lakini hawa watoto wanasikia historia yake. Kwa hiyo unaona watoto wanajitokeza sana, wanahitaji kujifunza.
Lakini pia tunaona siku ya leo watu ni wengi sana. Labda mlitumia nguvu gani au mbinu gani kuwashawishi watu waje katika eneo hili?
Hapana, watu wameshajua kwamba siku ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka huwa ni siku ya kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na taifa zima wanaadhimisha siku hii, na pia inakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo inakuwa ndani ya vichwa na kumbukumbu za watu hawa, kwa sababu walikuwa wanampenda Mwalimu. Kwa hiyo hakuna mwaliko wowote ambao umetoka, ni watu wenyewe kabisa wameamua kuja.
Kwamba ni utaratibu kila mwaka watu wanakusanyika katika eneo hili.
Ni utaratibu wa kila mwaka, ndivyo ilivyo kawaida. Lakini watu wanakuwa na hamu sana ya kuifikia siku hii. Tunavyomaliza leo, watu wanajiandaa tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa hiyo wanakuwa na kitu kinasonga ndani yao, wanataka kusikia kuhusu Mwalimu, lakini wanataka kujifunza kuhusu Mwalimu.
Moja kwa moja tukijikita katika swala la Mwalimu, mambo gani ambayo unayakumbuka kutoka kwa Mwalimu ambayo aliiachia familia lakini pia aliwaachia Watanzania?
Mwalimu kwa tabia zake, Mwalimu alikuwa mtu wa kufundisha kwa matendo. Tabia zake, mwenendo wake wa kumheshimu kila mwananchi, kila mtu. Mwalimu alikuwa anamheshimu. Mwalimu alikuwa anaheshimu hata uongozi kuanzia ngazi ya chini. Balozi wa nyumba kumi kwa Mwalimu ulikuwa huyo ni mtu mkubwa sana. Hawezi kupokea wageni nyumbani kwake bila kumuita balozi wa nyumba kumi. Mwalimu alikuwa anaheshimu kila mtu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mwalimu tunakumbuka kwa matendo yake mazuri, lakini alikuwa mtu wa kusaidia kila mmoja. Mtu alikuwa na huruma kwa kila mtu, lakini alikuwa mchapakazi hodari. Mwalimu alikuwa huwezi kumkuta amekaa nyumbani bila kuwa shambani kama yuko Butiama, labda siku ya ibada tu. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mengi, lakini tunamkumbuka kwa huruma yake, tunamkumbuka kwa misaada yake. Analima chakula lakini anagawia wahitaji, lakini anatafuta senti akiwa nayo, ukienda kwake atakusaidia. Sio ndugu tu, hapana, watu wa kutoka maeneo mbalimbali. Mwalimu alikuwa hapendi awe na kitu mtu mwingine akawa amekikosa. Akijua kabisa kwamba ana shida, lazima atakitoa kile kitu.
Kwa hiyo Mwalimu aliacha picha kubwa sana kwa Watanzania. Je, unaona hiyo picha aliyoiacha, yale aliyoiacha bado yanaendelea kuenziwa?
Ndiyo viongozi tunashukuru kwamba viongozi wanaoingia madarakani kwa asilimia kubwa wanajitahidi sana kumwenzi Mwalimu na kusimamia kwa upande mmoja, wanasimamia vizuri, na nadhani wao wanapokuwa wanafanya shughuli hii kama hii ya siku ya leo, kwamba kuna kuwa na siku ya mapumziko kwa ajili ya kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi wanakuwa wanatuongoza Watanzania wote, lakini wanakuwa wanatufundisha na wanatufungulia milango ya kumwenzi Baba wa Taifa.
Mwisho kabisa, unawaambia nini sasa Watanzania tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka, kile kinachoendelea hapa katika viwanja vya Butiama?
Mi nadhani siku hii ni ya kupeleka ujumbe kwamba baba mwenye familia anapokuwa yuko hai anakusanya nguvu zake ili akiondoka aachie watoto au familia urithi. Sasa Mwalimu katika uhai wake wote alijitahidi kukusanya nguvu zake na kuziweka katika amani, umoja, upendo, pamoja na yani ile umoja na nguvu zile za kusaidiana kiasi kwamba kila Mtanzania awe ni nyenzo kwa mwenzake. Nadhani hicho kitu ndicho Mwalimu alichotukusanyia na kutuachia. Sasa hivi tunajivunia amani. Unajua, bila amani tusingeweza kufanya kumbukumbu ya Mwalimu. Tutafanyaje kumbukumbu ya Mwalimu? Tunakumbuka nini kwa Mwalimu? Nadhani tunapokumbuka amani aliyotujengea, umoja aliyotujengea, Na mshikamano aliyotujengea Watanzania. Lakini pia tunapokumbuka muungano, Mwalimu kuweza kutuunganisha wa Tanganyika na Wazanzibari tukaitwa Tanzania hivi leo. Hakuna mtu ambaye angeweza kufikiria kitu cha namna hiyo kingewezekana. Kwa hiyo unapofikiria vitu vya namna hiyo unamwona Mwalimu mtu wa pekee na mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa vitu kama hivyo. Na Mwalimu nikwambie kabisa kwamba alianza kuunganisha Wazanaki kabla hajaunganisha taifa la Tanzania. Wazanaki tulikuwa na machifu wanane kabla ya kuwa chifu mmoja. Lakini kwa juhudi zake, tena akiwa bado mwanafunzi mwaka 1952 aliweza kukaa na machifu akiwa mwanafunzi ametoka wakati huo hapa na sio Makerere, alikuwa ametoka wakati huo Uingereza. Lakini akaja akawakalisha machifu akamwambia, kwa nini sisi lugha moja, tamaduni zetu hizo hizo, utamaduni wetu mmoja, kwa nini tuwe na viongozi wengi? Tunaweza kuwa na mmoja tu, wengine wote wakawa wasaidizi. Wakasema hebu tuambie, inawezekana jambo hili? Akasema linawezekana. Kwa hiyo akaonana pia na DC na kuzungumza naye. Mwisho alipokutanisha machifu na DC likawezekana. Leo tuna chifu mmoja tu katika Zanaki. Kwa hiyo Mwalimu toka mwanzo, hata kabla hajawa kiongozi, aliweza kuangalia jambo la kuunganisha watu. Kwa hiyo anapounganisha watu, sisi hatushangai, tunaona kama ni kitu kiko ndani yake, kiko ndani ya damu. Sawa? Ndio.
Asante, shukrani sana na nikutakie kazi njema.
Na mimi nawatakia shughuli njema, karibuni sana wakati mwingine.
Asante.
Asante sana.